Bana, kama wewe ni shabiki mkubwa wa rapper DaBaby, basi unatakiwa kurudi nyuma kidogo na kusikiliza karibia ngoma zake zote, kwa sababu hiyo flow ambayo umezoea kusikiliza kwenye ngoma zake unaweza usisikie tena, kwa sababu jamaa ameshatangaza tayari kuhamia kwenye muziki wa R&B. Muziki takriban 6 nchini Marekani kufuatia kauli yake iliyotafsiriwa kuwa ni ya kibaguzi kwa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa rapper DaBaby kupitia ukurasa wake Instagram ametangaza rasmi kuwa anataka kuhamia kwenye upande wa pili wa kufanya muziki wa kuimba.
Would you believe it if I said I'm in love? Baby, I want you to want me. Baby. Would you believe it if I said I'm in love? Baby, I want you. I sound.
Good.
Okay, that's all that matters. Love you.
Sasa sijui kama rapper DaBaby anaweza kukimbizana na vichwa vilivyoshindikana kwenye game ya kuimba, na hapa na wazo ule mtiti wa Chris Brown, The Weeknd, na sijui kama unaikumbuka ile sauti ya juu kabisa ya kupanda ya Usher Raymond. Ataweza kweli?
Brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop.
Well, lakini hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kubadili career zao. Wapo ambao walishawahi kubadili aina ya muziki wanaofanya. Utakumbuka pia rapper Kanye West alishawahi kubadili pia aina ya muziki anaofanya, akatoka kwenye muziki wa kurap na akawa anaimba at the same time. Utakumbuka pia rapper kama Drake, Lil Wayne ni wasanii ambao wana uwezo wa kuimba pamoja na kurap at the same time. By the way, tusiende mbali. Hapa nyumbani pia Tanzania wapo wasanii ambao walishabadili pia career zao, wakatoka kwenye kufanya muziki wa kuimba na baadaye kufanya muziki wa kurap. Msanii kama Mr Blue ni moja kati ya rappers ambao walianza kwa kufanya muziki wa kuimba na baadaye akabadilika akawa anafanya muziki wa kurap. Rais wa Manzese Madi ni moja kati ya wasanii ambao walikataa hip hop na kuanza kufanya muziki wa kuimba, na hii ni baada tu ya kuona kwamba hip hop haimlipi. Sasa kulingana na tukio ambalo amelifanya rapper DaBaby kutaka kuacha kufanya muziki wa kurap na kuhamia kwenye muziki wa kuimba, wewe unaonaje? Ataweza kweli kubadilika kufanya muziki wa kuimba na akatoboa, au atakuwa amezingua? Drop your comment alafu niambie kwa upande wako wewe unaonaje?
Even if I told you, still won't understand what happened. Rather be myself, but people look at me, don't matter. A rock star, just trying to keep it kosher.
Asante kwa kusikiliza headlines ya Wasafi Digital, and allow me to introduce myself. Mimi naitwa Abu Sam and shout out to my producer Sparrow, and this is how we do.
Headlines.